Hi guys, thank you for watching my video. I'm Vanilla. Akiuye leo, kulingana na hii story yenye mimi nafanyanga hapa kwa YouTube, kuna msichana, kuna mama, yani akoijia, si yani sio mzee na si mama sana. Tuseme kama ameoleka sana, ako na 5 good years kwa ndoa. Sasa nataka mnisaidie hapa jameni. Unajua hakuna mtu anawezanga kila kitu, hata daktari anaulizanga daktari wenzake vile anafaa kufanya ama kutibu huyu mgonjwa akikuja kama ako hali mbaya. Sasa huyu mama ameniambia story yake mpaka nikahuzunika. Nikasema jameni, kumbe watu wanafinyikanga huku ndani ni vile watakangi kuongea. Lakini kupitia story yangu yenye naambianga watu hapa, fanyeni kama ni bwana, tunza bibi yako vizuri, na kama we ni mwanamke tunza bwanako vizuri, mpe heshima yake. Kumbe watu hapa yani wanafinyika, lakini ni vile wananga, yani ile say ya kusema wataonekana aje. But I thank God for everything because God amenipatia hiyo courage ya kuongea. So huyo mama hata nilikuwa namwambia tufanye hii so na yeye akaniambia anaogopa juu bwanake akipata atamuona na italeta shida, itakuwa more worse. Sasa ananiomba advice afanye nini. Back to story. Ameniambia bwanake wakati walipooana mwezi wa kwanza alikuwa mzuri sana. Na ni wale wasichana juu, yani unaona mwanamke amejitolea kabisa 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 kuoleka. Yani hana mambo mingi, yani anataka tu yeye kuoleka, hana mambo mobu, yani anataka tu ndoa. Mwezi wa kwanza alikuwa mzuri, mzee alikuwa mzuri. Mwezi wa pili mambo ilikuwa mazuri. Lakini wakati tulipofikia mwezi wa tatu, mwanaume akaanza kuchange. Nikisema kuchange ni nini? Mwanaume alikuwa na perform vizuri kwa bed. Lakini saizi ako for good 5 years, yani tu anatulianga tu, anashindangwa mbona bwanake amechange, ana atakangi hata kumuguza, atakangi mambo yake. Akienda tu ni kamoja na nikale tu, yani unajua kuna ile kitu mtu anaweza fanya, hata wewe mwenyewe hata ujianze kujichukia, ujiulize kwa nini amefanya hivyo haraka haraka, yeye atoke tu, ama akimuuliza ndiye anakuja na mfurutanisha. Unaenda kanisa yako, yani mtu anakufurutanisha tu, anakuangusha tu, alafu anakuja na anakumaliza hata akuprepared, yani hujakuwa mpaka kwa akili yako haiko prepared, hata kwa mwili yako haiko prepared. Nikiandress hii kitu ni kama baiskeli ya kuiba. Uende upate kama baiskeli kako hapo nje, uchukue tu suna sukanga, yani furu, kama umekimbia. So huyo mwanaume hivyo ndivyo anafanya huyu mwanamke. Mwanamke amekaa for 5 good years kama tu anatulia tu. Ananiuliza nitoke, nikamwambia mimi okay, mimi siwezi ambia mtu atoke kwa ndoa yake. Siwezi mchukulia hiyo nini, hiyo decision. Alafu mimi nataka guys munisaidie hapa. Munisaidie nimwambie aje, ama hapo kwa comment section tu please, drop your comment. Afanye nini? Atoke, aende atafute mwingine, ama tu bado amuongereshe. Najua hapo wamama tunapitia for a lot. Yani hata sasa niseme wamama wote both, kuna mpaka wanaume wanapitia, lakini ni vile watakangi kuongea. Lakini huyu amejitokeza, amenitafuta. Ananiuliza advice nimwambie nini guys. Mimi nimemwambia, naweza mwambia atoke. Unaona nikimwambia akitoka, atatoka na jina yangu ni Vanilla, ameniambia nitoke kwa ndoa yangu. Unaona? Ama nimwambie kaa, aniambiange ni Vanilla niniambia nikae. Sasa hata kama afadhali ningetoka. So mimi sitaki hiyo kitu kusema. Nini nimemwambia decision itakuwa yako. I'm married, I know the pain of the married. Kama saa ile mtu ameoreka, umetoka. I know the struggle. Kuna kale ka struggle kabla ushike laini. Kuna kule ka struggle unakuanga una struggle. Sasa mimi nimemwambia siwezi mwambia akae na siwezi mwambia atoke. Nimemwambia decision ni itatoka kwa moyo wake. Ama afanye hivi, waende hospitali, aangalie mwanaume ni nini. Na kama mwanaume ako na mpango mwingine ya kando, listen men here please. If you are married, wacha kuacha bibi yako na njaa, unaenda kushibisha mwingine wa nje. Sio vibaya hata ukikuwa na 10, kama unawaweza. Anzia ule wa kwanza, mwenye ako kwa nyumba, wacha ashibe kwanza, mpatie chakula yake ashibe.
Nikisema chakula ni nini? Kama ni mambo na nini na bed, yani mfanye mpaka asikie yeye ni mwanamke. Akuange na kale ka feeling. Sasa njui kama huyu mwanamke hata alikuanga ananiuliza, kwani Vanilla, ama ni mimi siko sawa? Ama ni mimi siko sawa? Mwezi wa kwanza alikuwa mzuri, alikuwa very romantic. Mwezi wa pili alikuwa bado hivyo. Wa nne sasa mambo ikakuwa worse. From there mwanaume akaanza kuchange kabisa. Imagine if you are there, you are the man. Please, if you are uko mmoja wa hawa watu hawa category, Unakujanga unapata bibi yako unamrushanisha tu kwa kitanda, yani unamfanya kimadharau. Unaona, it's not good. Unajua hata mwanamke saa zingine, na ndio niliwaambia kuna video nilikwanga nimesema, usipofanya bibi yako vizuri, ile time tu ataenda nje afanywe na mwingine vizuri, afeel poa, my friend, hiyo ndoa inaishanga, inaisha. Juu kama huyu ametulia for five good, hata tuseme ni 5 good years, juu kama miezi 3 ni nini kwa miaka 5, ukitoa miezi 3, Miaka 4 na miezi 7 amekuwa na njaa kabisa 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 ya kitanda. Na huyu mwanaume bado wako, yeye hako sawa. Wako sawa, anamwambia I'm okay. Sa hebu imagine huyu mwanamke ameshikilia hii ndoa, hataki kutoka, lakini mwanaume anamuonyesha madharau. Aki watu wanapitia a lot. Mi nasemanga kama ukioa kwenu atisia tulikuwa kwenu kulikuwa na everything, lakini hiyo kitu tu moja, hiyo tu moja ndio ilifanya utoke kwenu ukaenda kwa huyo mwanaume. Lakini hata kama hiyo kitu inakosa ukiwa kwa mwanaume, itakuwa haja gani ya kukaa na yeye? Itakuwa ni haja gani? Imagine mwanamke amekuwa na njaa miaka 4 na miezi, na ni wale watu wani wa kanisa pale mbele hawataki kutoka kwa ndoa, juu wanajua kuenda sex nini kama sio kwa ndoa, hiyo ni dhambi. Lakini huyu mwanaume amemchukulia advantage. Please, mimi nataka mboma sisimame. Na itasimama juu ya nini? Usipo, yani kama wewe ni mwanamke, heshimu bwana yako. Hata Biblia inatuambianga. Wanawake muheshimu mabwana zenu, na nyinyi mabwana pendeni bibi zenu. Mbona tusikue mbona kama wewe ni mwanamke uko hapa unanisikiza, na kama wewe ni mwanaume uko hapa unanisikiza, chukua hiyo kapati ya Biblia ufanye vile kama Biblia inatuambia. Na sasa hapo kuna wanawake wananyimananga, na ndio nilisema hiyo kitu inakuanga sura mbaya sana. Mtu ukinyimana jameni, eh? Ukinyima bwana yako, it is not good. Juu najua kuna wanaume hata hapo wanafinyikanga ni vile watakangi kuongea. Mimi naongelea the both. Mimi hakuna side yenye naanguka nayo. Naongelea both the man and the woman. Both. Ukiwa ni mwanaume, ukiwa ni mwanamke. Njoo hata kuna wanawake wanakuanga na hiyo tabia. Wataacha na mwanaume wake akiwa na njaa, aende nje, aende aridhike na huko nje, arudi akiwa sawa. Kitu ingine, kama umesikia kabisa kabisa umechoka na huyo mtu, afadhali tu umuache. Hakuna haja ya kutesa mwenzako. Kama wewe ni mwanamke umesikia huyo mwanaume yani umridhishe ana mwako na mwingine na huko nje, mbeta tu utoke, asemange sina mtu niko single, kushinda uko hapo ati mtu anasema, for example, nimenyima bwana yangu, nitakwanga nikisema nimemnyima kabisa, si ndio? Bwana yangu juu ameokoka, hataki kuenda nje. Atakwanga watu akisema, hey, Vanilla ako married, bwanake ako married, lakini kuna kitu yenye moja na mnyima kwa hiyo ndoa. It's not good. Ama bwanangu aninyime light yangu, nitakwanga watu wakisema I'm married, wanajuanga niko married but niko peke yangu. Unaga karoni rinaweza tunavaa kuchinji guys. If you are there, please listen, na hii kitu itakusaidia. Unajua ile kitu tunafanyanga kwa hii dunia, kama we ni mwanamke unajuanga bwanako, unatesanga bwanako na kumunyima. Na we kama we ni bwana ni mzee hapa, unakosanga kufanya bibi yako asikie vizuri. Imagine malipo iko, haitaenda mbali. Haitaenda mbali.
Na kama wawili watatu wanaweza nisikiza, hiyo ndio furaha yangu. Kama we ni mwanaume na unajua kabisa kabisa vile unavyofanyanga, enda upandirike. Kama we ni mwanamke unajua hivi ndivyo nafanyanga, enda upandirike. Na mtaona ndoa itasimama na tutaendelea. Unajua hata Mungu apendangi wetu watu wameachana. Na hii kitu unajua by the way ni vile watu kitambo ni vile watu hawakuwa wanaongea. Sana sana hiyo kitu ndio inaonanga watu ndoa mingi zimeharibika. Eh? Mimi naweza taka mtu mwenye ashaikaa kwa ndoa, anapenda bibi yake na bibi anaheshimu bwana yake. Hiyo ndoa hata inakuanga na amani. Na ni ngumu sana watu wakuje kutengana. Kama unajua, kama wewe ni mwanaume unajua right yako, fanya. Kama wewe ni mwanamke unajua right yako, pea bwana yako vizuri. Na kama wewe ni mzee ukipewa, wachanga kukimbisha kama baiskeli ya kuiba. Peaneni time, ah? Yani mufiliane. Ama ni aje guys? Thank you for watching my video. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, ushare na ucomment na unipatie your like. Iweze kufikia watu wengi ndio waweze kuelimika. Wenye wanafanya hii tabia waache. Thank you guys. I love you and I love you so much. Thank you.